Leo basi useme tafadhali mnipe muda nimsikilize Mungu ambaye aliyeniita, ambaye alinipa hii wito, atasema nini? Hapo nitajua kama nitawakubalia wito wala hapana. Lakini mwimbaji yuko unasema kuko ngapi? Nikuye niimbe pale kuko ngapi? Unajivunia nini wewe? Mbona unajitakia mauti ya milele? Ile karama uko nayo, sikia nikwambie kitu kimoja. Ile ambayo inayotumika ndani yako sio karama tu, bali ni uhai ambao Mungu ameweka ndani yako. Kwa sababu wenyewe uko kaburini saa hizi, hawawezi wakamtumikia Mungu. Kwa nini usimpe Mungu sifa hata ile ya uzima ambao uko nayo? Umwimbie Mungu kwa roho na kweli, lakini wewe unatarajia tu kupata pesa. Muko na ngapi? Unajua na nini kama hiyo safari ambayo utaenda hutarudia tena? Sikia nikuambie ndugu yangu, vitu ambavyo uko unatarajia vya mwili, mali na maendeleo yenye uko unatarajia. Leo waimbaji wanaanza fanya makontra ya kuimba, anafanya kontra aseme tutaimba miezi 6 tutalipana hivi. Huna uwezo wa kujilipa wewe, huna kitu cha kujivunia. Pumzi yenyewe uko nayo saa hii umepewa na Mungu. Haleluya! Hauna chako. Kwa nini usimtumikie Mungu kwa roho na kweli? Acha injili ya utapeli, acha injili ya kutaka kujifaidisha, acha injili ya kutaka uonekane kwamba we ni wa maana sana mbele za watu kushinda wengine. Sikia nikushauri wewe mwimbaji, wewe ambao unayeimba kwa faida yako, wewe ambao unayeimba kwa sababu ujulikane, wewe ambao unaimba kwa sababu upigiwe makofi na watu, ole wako. Kila huduma ambayo Mungu ametia ndani yetu ni injili ya kuleta watu mbele zake, ni injili ya kuleta wokovu, sio injili ya utapeli, sio injili ya kutafuta mafanikio, sio injili ya kutaka tuonekane, sio injili ya kutaka tuvae vizuri watu waone jinsi tunapendeza. Sio hiyo. Lakini kile ambacho mtumishi wa Mungu anaweza kalenga na kukusudia ni kutoa mioyo ambayo iliyogandamizwa na shetani, iliyoishi katika dhambi. Unaambia Mungu, Baba, ninaenda kuimba, lakini acha hii nyimbo yangu iwe wokovu kwa kanisa lako, iwe wokovu kwa mataifa, iwe wokovu kwa wale ambao waliopotea. Lakini wewe sivyo, wewe sivyo. Unatafuta kujifaidisha, unaandaa hata makonsere, mikutano mikubwa mikubwa, unaandaa, unasema eti kulipa ni ota, kulipa ni pesa fulani, utakapoingia utalipa pesa fulani. Haina shida, haina shida. Sasa wewe unatarajia tu wewe ndio upate. Unasahau kwamba wale watu hata kama walikuja wakalipa waingie, lakini kuna kitu nacho pia wanatafuta. Wanatafuta uzima wa Mungu ndani yako. Wanatafuta uponyaji. Kuna watu wanakuja mule ni wagonjwa. Kuna watu wanakuja kule wako na mahitaji mbalimbali iliyowashinda. Wanasema acha tuende tusikie mtumishi wa Mungu atakapoimba tupate kufunguliwa. Lakini wewe shabaha yako ni kupata pesa tu. Haleluya. Unaendelea kugandamiza watoto wa Mungu katika mabaya, unaendelea kuwapoteza katika mabaya. Sikia nikuambie, neema inakuja kwako leo. Huyu mwanaume wa kanisa anakuja. Usipotubu na kuacha hayo yote, jehanamu inakuchunga, moto wa jehanamu inakuchunga. Yesu akasema, nimeutoa uzima bure na kila atakaye atapata kwa bure. Kwa nini wewe kwa kazi ya Mungu unalombea pesa? Kwa nini wewe kwa kazi ya Mungu unaifanya kama business, unaifanya kama botike, unaifanya kama fasi yako ya mafanikio? Sikia nikwambie, onyo nakuja kwako leo. Ole kwa yale yote uko nafanya. Ole, mwanaume wa kanisa anakuja. Usipotubu na kuyaacha, usipotubu na kuyaacha, utajutia kwa hayo yote. Ile pumzi ambayo uko nayo isikudanganye, kwa sababu tunayo kwa dakika hapa duniani, tunayo kwa muda, hujui kesho yako. Sikia nikwambie, tengeneza maisha yako. Haijalishi uko mchungaji, haijalishi uko nani, haijalishi unaitwa bishop, sijui unaitwa sijui daktari amparol, sijui unaitwa nani. Sikia nikwambie, yeye Mungu akamwambia Yeremia, uende kwa mfinyanzi. Yeye ni mfinyanzi mwema, atakutengeneza vizuri, atakurudisha tena pa nafasi. Oh, sijui ba doktere, ba apotre, sijui ba eveke. Mbinguni hakuna hizo majina, mbinguni hakuna hizo matitre. Mbinguni kunaenda watakatifu tu, mbinguni kunaenda tu wenye haki, mbinguni kunaenda tu wale ambao hawakuonea jina la Yesu Kristo haya. Ni mbinguni kunaenda tu wale ambao walihubiri injili ya uzima wa milele. Haleluya. Haleluya. Majina ambayo nayo sikudanganye wewe.
Majina ambayo unayo usikudanganye. Usikubali mke wako akukoseshe mbingu. Usikubali mume wako akukoseshe mbingu. Usikubali watoto wako wakukoseshe mbingu. Sema iliyo haki ya kweli. Haleluya, sema iliyo haki ya kweli. Haleluya, hubiri watu kuokoka, hubiri watu ufalme wa mbinguni, hubiri watu msamaha wa dhambi, hubiri watu hali ya ufungulivu, na hiyo utakuwa na heri mbele za Bwana. Tunaenda kumaliza mafundisho yetu. Acha tutasoma Biblia ya kitabu cha mwisho ambacho kinatoka katika kitabu cha Timotheo, Timotheo wa pili 4:1-8.
Biblia inasema hivi: ninakuagiza mbele ya Mungu na ya Bwana Kristo ambaye atawahukumu walio hai na waliokufa, na kwa kuonekana kwake na kwa ufalme wake uhubiri neno, uwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Hamakia, kemea, onya kwa uvumilivu wote na mafundisho. 3. Maana wakati utakuja na watu hawatavumilia mafundisho ya kweli, lakini kwa kufuata tamaa zao wenyewe watajipatia walimu wengi, kwa kuwa wana masikio ya kuwasha, na watageuza masikio yao toka kweli, na watageuka kwa hadithi za uongo. 5. Lakini wewe angalia katika maneno yote, vumilia mateso, fanya kazi ya mhubiri wa habari njema, timiza utumishi wako. 6. Maana mimi sasa ninamimiwa na wakati wangu wa kuondoka umefika. Nimepiga vita vizuri, nimemaliza mwendo wangu, nimelinda. Nyuma ya haya nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu wa haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, lakini watu wote pia wameopenda kuonekana kwake. Neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Acha niseme kwa kupunguza hapa leo, niseme kwamba watumishi wa Mungu, Timotheo anasema hapa kwamba tumtumikie kwa wakati unaofaa, ama tuhubiri wala tufanye injili kwa wakati unaofaa na usiofaa. Haijalishi uko katika hali gani, lakini Bwana anasema tumtumikie tu hivyo. Haleluya. Kwa sababu tumetayarishiwa taji, taji ambao ni uzima wa milele. Sikia nikwambie kitu kimoja, uzima wa milele hauwezi ukatoa rushwa. Uzima wa milele hauwezi ukapatia Mungu gari. Kwanza utampa Mungu nini? Huna kitu. Haleluya. Kila kitu ambacho tunacho ni chake. Mimi mwenyewe hapa ni wake. Nafsi na pumzi ambayo ninao ni yake. Mali na vitu vyote ambavyo tuko tunaona ni vyake. Sina vya kumpa Mungu. Lakini laiti tukisema neno lake bila aibu, tukimtangaza kwamba yeye ndiyo uzima wa kweli, tukitangaza kwamba yeye ndiye alikuja kuokoa ulimwengu, tukitangaza kwamba yeye ndiyo baba wa wale ambao waliopotea ili waje kwake, hapo tutatayarishiwa taji ambao ni uzima wa milele. Haleluya. Haleluya. Acha nikuambie kitu kimoja kwa mwisho, nikushauri kwamba hubiri injili ya kweli. Fundisha neno la uzima. Onesha watu njia ya kweli na ya uzima. Mungu akusaidie na akuwezeshe utoke katika ile hali ya kupotosha maandiko. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu nikikaa naanza waza juu ya ile kitu, naonaka kama vile unaweza ukapigwa zaidi sana na ukali sana. Kwa sababu gani? Ulikuwa unapotosha neno la Mungu kwa taifa lake. Sikia nikuambie, kuna vitu vingine ambavyo tunavifanya kwa ignorance, tunavifanya kwa kutokujua, na wengine wanavifanya kwa kujua. Lakini leo nimekuja kwako kama mjumbe nikitoa shauri kwamba rudia, rudia katika upendo wa kwanza. Rudia, rudia kwa ile ambayo uliacha, ile ya kweli na ya uzima, ili uongoze kondoo la Mungu litembee vizuri. Acha nikuombee. Acha nikuombee wewe ambaye unayenifuata. Acha nikuombee. Sikia nikuambie, kama kweli unajikuta maisha yako ulikuwa umeshaenda kando, kama kweli unajikuta wewe tabia yako ilikuwa ishakuwa kupotosha wengine, sikia dada, wakati unasikia mafundisho ya wokovu ndani ya kanisa, unakuwa unaenda ambia wengine kule nje, achana na wale ni maskini, achana na wale wako hivi, unaleta madharau. Sikia nikwambie, niko hapa, Mungu ameniweka hapa mbele zako kwa ajili ya kukuambia nyenyekea. Mwambie Bwana akusamee.
Jirudie. Wewe ambaye ni mchungaji, usinione hivi aseme mimi ni mdogo, lakini niko hapa mbele zako kukuambia kwamba Mungu bado anakupenda, anataka utengeneze maisha yako, anataka ujirudie tena. Na usiposikia haya, siku moja utalia na kusaga meno. Acha nilete maombi kwa ajili yako, acha nikuombee mbele za Bwana. Wewe ambao unakubali kupokea mafundisho haya, wewe ambao unakubali kusikia neno la uzima, wewe ambao unakubali kusikia mashauri hii, acha nikuombee. Baba uliye juu ya mbingu na nchi, mtakatifu, mkombozi wa maisha ya ulimwengu mzima, Baba, niko mbele zako nikiombea huyu mama, huyu dada, huyu kaka, huyu baba, huyu mchungaji, muimbaji, evangeliste, muombaji ambaye alikuwa ameisha acha njia, akaacha mapenzi yako. Baba, upate kumrehemu tena, upate kumrudia. He Bwana, nimefundisha kwa dakika kidogo, lakini Roho wako Mtakatifu aendelee kumkumbusha haya kila itwao leo, ili asitoke tena katika mapenzi yako. Ile ambayo tunayofanya, ile ambayo tunayokusudia, ile ambayo tunatarajia Baba ni uzima wa milele. Ya dunia hayatatusaidia kitu, ya dunia hayatatubeba fasi, lakini Bwana tuna haja ya ukombozi wako. Siku moja utakapokuja Bwana, tukulaki na sisi hapo hewani. Saidia taifa lako, saidia huyu ambaye ananifuata, na akiwa Bwana na haja ya mengine, enda kumfundisha Roho wa Bwana na kumuongoza kupitia jina la mwana wako Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye alikufa na akafufuka kwa ajili yetu. Naomba hivi nikishukuru, amen.